Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linaendelea na uchunguzi wa kifo cha mtoto Asimwe Novat ambaye alikuwa ana ulemavu wa ngozi mwenye umri wa miaka 2.5 ambaye aliibiwa hapo kijijini kwao kama tulivyotoa taarifa awali siku ya tarehe 30. Lakini jana majira ya saa 6 mchana mwili wa mtoto huyo ulipatikana maeneo hayo hayo ya kijiji cha Mlale, eneo la Kamachumu, wilaya ya Muleba, ukiwa umetupwa kwenye culvert na ukiwa kwenye mfuko mwili huo. Na mwili huo umepatikana ukiwa umetolewa baadhi ya sehemu za mwili wake, lakini pia umeanza kuharibika. Ule mwili kwa sasa upo kwenye zahanati pale Kamachumu, na tunasubiri familia sasa ituambie taratibu zao. Kwa hiyo sisi tutashirikiana nao, lakini gharama na shughuli zote za kuhifadhi mwili ule zinasimamiwa na serikali ya wilaya ya Muleba. Hadi sasa tunashikilia watu wanne kuhusiana na tukio hilo, wale ambao tuliwataja awali. Kama nilivyosema, hao bado ni watuhumiwa. Tutakapomaliza uchunguzi wetu sisi polisi, tutapeleka shauri lile kwenye ofisi za sheria ili sasa tuone watuhumiwa waliohusika wanafikishwa mahakamani. Tunamshikilia baba wa mtoto yule na watuhumiwa wengine, na jumla tuna watuhumiwa wanne. Jeshi la polisi lilikuwa linaendelea na ufuatiliaji wa taarifa za mara kwa mara ambazo tulikuwa tunazipata kutoka kwa wasiri wetu na vikosi vyetu vya intelijensia. Sasa wakati wa mtego huo, mwili huo ulitelekezwa pale. Wakati wa ufuatiliaji wa taarifa hizo, mwili huo ulitelekezwa pale na wale wahusika waliweza kutoroka. Sisi jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi wote waendelee kutupa taarifa, kwa sababu uchunguzi wa shauri hili haujamalizika. Kwa yoyote mwenye taarifa basi asisite kutupa taarifa. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi wa maeneo ya Kamachumu, wilaya ya Muleba kwa ujumla, waendelee kuwa watulivu wakati vyombo vya sheria vinatimiza wajibu wake.